Karibu sana UhondoTV ili uweze kupata habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Aliyewahi kuwa mbunge wa Arusha Mashariki Joshua Nassari kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Akizungumza katika mkutano wa kupokelewa na viongozi wa CCM mkoa wa Arusha, Nassari amesema kuwa amejiunga na chama hicho ili kujiweka katika upande mmoja na wale wanaoitakia nchi hii maendeleo. Nassari ameongeza kuwa serikali ya Rais John Magufuli imefanya mambo mengi ambayo amekuwa akiyapigania kama vile uboreshaji elimu, huduma za afya na ujenzi wa miundombinu pamoja na kuiwezesha Tanzania kufika uchumi wa kati. Hivyo hakuna sababu yoyote ya kupinga.
Na wenye shauku ya kusikia sio ninyi tu, hata ambao kwenye ukumbi huu wana shauku ya kusikia. Naomba niwahakikishieni jambo moja. Yale yote mnaotaka kuyasikia na kuyaona kutoka kwangu mtayasikia na mtayaona, hata kama sio leo hapa, lakini mtaendelea kuyasikia na kuyaona, kwa sababu safari hii huu ni mwanzo tu. This is just the beginning. Mheshimiwa Mwenyekiti, haikuwa kazi rahisi kufanya haya maamuzi ndugu zangu. Haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Kwa wale ambao mmesoma literature kama mimi, na hususan wale ambao kidato cha 5 na 6 wenye umri tunaolingana, wale ambao tulisoma na kuifanya literature ndani ya shule zetu kidato cha 5 na 6, kuna shairi moja linaitwa The Front Line. Yes, yeah? Linaitwaje? Front Line. Nalikumbuka kwa sababu na mimi nilisoma Kiingereza form 5 na form 6. Tena kwenye shule nzuri sana ambayo alisoma baba wa taifa, shule ya Tabora Boys ya vipaji maalum kule Tabora. Shairi la Front Line kuna mstari mmoja tu nimeukumbuka. Na naomba niuseme kwenu, wale mtakaokumbuka mtausema, tunakumbuka mstari huu. Unasema, when manhood and consciousness is tested, this is it. Kwa hiyo leo nimekuja kwenu rasmi mchana kweupe, na niliwaambia watu siku ninakwenda Chama cha Mapinduzi, sitakwenda usiku, sitakwenda alfajiri, nitakwenda mchana kweupe.
Mwanasiasa huyo kijana alivuliwa ubunge wake Machi 2019 kutokana na kutohudhuria mikutano mitatu ya bunge mfululizo bila ruhusa, kitendo ambacho ni kinyume na sheria.